Leo hii tarehe 14 Oktoba tunaadhimisha miaka 23 ya kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndio maana jumuiya ya wazazi kwa makusudi imeamua kuja kata ya Misasi kufanya matukio kadhaa ambayo mwalimu alikuwa akiyafanya. Moja ya jambo mwalimu alikuwa akilifanya, alihimiza hasa jambo la afya. Katika swala ambalo alipiga vita swala la maradhi, ndio maana tumetembelea kituo cha afya cha Misasi, tukawaona wagonjwa, tukawasalimia, tukawapa pole, lakini na kuwaombea pia wale ambao walihitaji maombi zaidi. Na baada ya hapo tulienda eneo la shule ya sekondari ya Misasi. Mwalimu alituhimiza sana swala la elimu, tujielimishe ili kuweza kuyadumisha yale ambayo ni mazuri ya nchi hii. Kwa hiyo tulifika sekondari ya Misasi, tulifanya jambo kubwa pia ambalo mwalimu akilifanya la utunzaji wa mazingira. Tulipanda miti ya kutosha kabisa na tumewaachia mengine wataendelea kuipanda kwa kadri watakavyoweza. Lakini pia tumezungumza na wanafunzi wa kidato cha 4 kuwahimiza juu ya umuhimu wa elimu. Lakini tumejionea mazuri na makubwa ambayo mwalimu akiyahimiza, vijiti vilikuwa vikipokezana. Serikali hii ya awamu ya 6 imeyafanya mambo makubwa sana katika maendeleo ya nchi yetu. Tumeenda hospitali, tumeona maendeleo makubwa ambayo mama yetu Samia Suluhu Hassan akiyafanya. Tumpongeze Mama Samia oye! Lakini tumeenda sekondari ya Misasi pale, tumeona madarasa ya Uviko, lakini yamejengwa vizuri sana yale madarasa kwa kiwango kikubwa. Nikupongeze Mheshimiwa Diwani kwa kusimamia ujenzi ule mzuri na ambao madarasa yale yatadumu na yataisaidia jamii yetu. CCM oye! Lakini tumeona tulivyoenda kwenye sekondari ya Manawa, tulipita tu pale sekondari ya Mama Samia inaitwa Samia Suluhu Hassan, sekondari ya Samia ambayo imejengwa kata ya Misasi. Mnaona maendeleo ya mama ameleta.